Ndio akaanza na wao, ndio injili ikafika kwenye ulimwengu, yaani ikaweza kupenya, pamoja na kwamba kuna maeneo injili haijafika, lakini injili ilisambaa kwa maana baada kuondoka Uyahudi. Tunazungumza kwamba kutoka kule na kuanza kwenda kwenye mataifa mengine. Ndio maana hata wakati yeye anachagua watu, Paulo hakuwepo. Paulo amekamatwa huko kwenye dini yake na mambo mengine. Yesu mpaka ameenda, Yuda amefanya kazi yake, Yesu amesulubiwa, basi kafa, kafufuka, huko sina sababu nako, mpaka ameondoka. Wamebaki wale pungufu baada ya Yuda kujinyonga. Na Yuda alikuwa ni mmoja wa wanafunzi, alikuwa na kusudi ndani ya kusudi la Yesu. Hawa ndipo sasa Paulo shetani akawa alimkamata kule ili Yesu atakapoondoka kile ambacho Yesu alizalisha kisitembee. Salishazuia Israeli kama Israeli. Shetani akajua wa 11 waliobaki nitawaweza. Si watu wachache tu nitawaweza. Kwa hiyo ndio mikakati Paulo ndo akatumika kufanya haya. Ndo akaua watu, akapiga watu, akafanya nini. Ukiangalia unaweza ukajiuliza kwa nini alikuwa na ile hasira kubwa? Kwani yeye walimkosea nini hao watu wakiwa wanahubiri Injili? Ni shetani alikuwa anafanya hiyo kazi kuzuia, kwa sababu alianza tokea huko. Kaona nimezuia taifa, imeshindikana, amekuja kuchagua watu. Basi ndipo wakamtumia Paulo kwa sababu hizo. Lakini siku ya siku, ndio maana hakuna mtu aliyeweza kuweza kumkomboa ama kumsaidia Paulo aweze kumpokea Kristo. Ilibidi aje mwenyewe, akutane naye mwenyewe, amkamate mwenyewe. Na kwa sababu alichelewa, ndio alichukuliwa zile siku tatu. Yesu ashaenda zake, alishamaliza kazi. Lakini yeye ana kazi ya kufanya tena kubwa, kwa sababu yeye ndio alikuwa amepewa kitengo cha kusimamia mataifa. Kwa manake ni kwamba huku kwetu sote sisi watu walikuwa wapagani wanaabudu tu miungu, ndio uweze kuelewa ile nguvu, passion aliyokuwa nao Paulo ya kuua watakatifu wa Mungu. Hiyo ni passion iliwekwa ndani yake kwa ajili ya kupambana na adui ili mataifa yanayoabudu miungu yamgeukie Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa Israeli tayari amesha ni zao lake, anajua namna gani ya kudili, lakini hao wengine ilikuwa bado kabisa. Sasa ndio hiyo passion aliweka ndani ya Paulo. Lakini Paulo ndio alipokuwa amewahiwa akawa hawezi. Sasa ikawa kipindi ambacho yeye angeweza kufundishwa, kuelekezwa, kuelezwa, kuuliwa, akawa hayupo, ndo anafanya hayo. Kwa hiyo ndio ikamlazimu akutane naye, piga upofu, hakuna kula, hakuna hiki. Ukarabati ulikuwa unafanywa ni mkubwa kulingana na kazi aliyokuwa anatakiwa kuifanya, kwa sababu aliharibiwa sana na shetani, akachukuliwa. Sasa Yesu hayuko duniani, kwa hiyo sina cha kukuelekezea hapa, safari njoo mbinguni. Ndio Biblia inasema kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 12, akapaa akapelekwa mpaka mbingu ya tatu. Sasa yeye mwenyewe haelewi, kwa sababu alipelekwa akiwa katika, sema nilikuwa kwenye mwili sijui, nilikuwa kwenye roho sijui, maana haelewi chochote. Ndio amekamatwa. Ni ile sasa muda umeenda, Yesu ameshaenda, mataifa lazima afikiwe na Injili. Israeli walikataa kumpokea Yesu na wale ni wachache. Nani ile passion iliyowekwa ndani ya Paulo peke yake ndio inaweza kukabiliana na miungu. Yaani roho iliyokuwa imewekwa ndani ya Paulo ni roho iliyokuwa ndani ya Musa. Yaani kuna watu ambaye Mungu anaweka roho yake ndani yao kwa sababu ya kusudi maalum. Ndio ikabidi achukuliwe apelekwe mbinguni, akawekwa kule siku tatu, akielekezwa, akifundishwa na kila kitu. Alipotoka huko ndo akaja akawa sio Sauli, tunamwona Paulo sasa. Na ndio tunaweza tukaona kwamba alitembea mwendo mrefu, alizunguka kwenda mbali, kwa sababu ule ulikuwa ni wito wake, na ile nguvu ambayo alikuwa amewekewa ilikuwa imebeba masafa marefu kuliko wale wengine. Sasa tunaona jinsi gani ambavyo sasa hiyo picha sasa Tumefika mahali pa kuona Yesu alikuja. Kuna wengine wanasema Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, wokovu sio wa kwenu. Sasa uelewe kwamba wokovu ulikuwa ni wa ulimwengu. Mtu asije akakuchallenge alafu ukashindwa namna ya kumjibu. Wokovu ulikuwa ni wa ulimwengu na Israeli, kwa sababu tokea wakati wa Ibrahimu wao ndio walikuwa wamechaguliwa, wangesambaza wokovu huo katika ulimwengu, lakini shetani alikamata hapo pia. Ndio alianza kucheza nao, kucheza nao, kucheza nao mpaka Yesu anafika, hawamtaki huyo Yesu. Wanasema huyu siye yule ambaye tulitakiwa anayekuja. Na ndio maana mpaka leo Israeli wanamsubiri Masihi aje, na alishakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wito, Yesu tunaona alikuja akaita ulimwengu. Aliita ulimwengu, nimeanzia huko mbali. Tangu alipoita ulimwengu kwa jinsi ya Agano la Kale kule katika ulimwengu, katika taifa la Israeli, ameendelea kuita ulimwengu hata sasa. Katika wito huo kuna kanuni za kuishi. Kuitika ni rahisi, kwa sababu tunaposema habari ya wito, upande wa pili ni kuitika. Nikishaitika ndio hiyo ninapewa maelekezo, nini natakiwa kufanya, jinsi gani natakiwa kuishi baada ya kuitika ule wito. Nikisha uitika ule wito, ninaondoka sasa, naondolewa. Kwa mfano, nikikubali kuitika ule wito, alafu nikakubali kusikiliza zile kanuni, nikakubali kuzifuata zile kanuni, nikakubali kuziishi zile kanuni, ninaondolewa kwenye fungu la walioitwa na wasioitwa, naingizwa sasa kwenye fungu la wateule. Na Mungu alipoita kwamba yani Yesu alipokuja akauita ulimwengu, matumaini yake na matamanio yake yalikuwa ni ulimwengu mzima uitike, ili upewe zile kanuni za namna gani ya kuishi, ili tuweze kuishi sawasawa na ule mpango wake, kwa nini alituumba tuishi duniani. Lakini ukija ukitazama, wanaoitika ni wachache, na wale wachache wanaoitika pia idadi inakuja kupungua kwa wanaokuwa wateule pia. Wanaokuwa wateule ni wachache. Ndio maana mtu anaona kwenye wokovu watu bado wanatenda dhambi, wanaishi varuvaru. Mtu usishangae ukasema kwamba oh, mimi siokoki, ama kama ndio hivi mimi naacha wokovu, kwa sababu kwenye wokovu fulani alinikatisha tamaa sana, mchungaji mimi alinikatisha tamaa sana, mimi niliokoka nikamwamini, alafu akanitongoza, amenikatisha tamaa, naacha wokovu. Wokovu sio wa mtu. Kila mtu aliitwa. Huyo mchungaji aliitwa, wewe uliitwa. Nani anaitika? Nyote mliitika, ndio maana umemkuta yeye ni mchungaji. Lakini nani amevuka mipaka ya kuitika akaingizwa kwenye mpaka wa uteule? Hapo ndipo mahali kanisa linakwama. Hapo ndipo mahali kanisa linakwama. Na kwa mafundisho mepesi tunaotengenezewa na kupewa na kuonyeshwa ya kwamba kwa uwepesi huo tunaweza tukaishi kama wateule. Hapana. Biblia inasema kwenye Mathayo hiyo sura ya 22 mstari wa 4, yasema jamani, waitwao ni wengi na wateule ni wachache. Biblia imethibitisha hilo. Uthibitisho huu unatoa maelezo ya kuthibitisha kwamba watakaopata nafasi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni wachache, sio wale wote walioitwa. Kwa maanake sio ulimwengu mzima, kwa sababu hata sasa tayari huo ulimwengu ushapungua, maana kuzimu kuna watu. Kwa hiyo sio ulimwengu mzima tena, kwa sababu kuna ambao wamekataa wito, lakini pia kuna ambao wameitika, lakini pamoja na kwamba wameitika, wamekataa kuvuka mipaka ya kuitika ili waweze kuingia kwenye nafasi ya uteule. Hawezi ingia huyo. Sasa kwenye nafasi ya uteule ndio hiyo anayosema hapa ya kwamba mstari wa 14, basi waitwao ni wengi. Anasema kama, wacha nianze Kuanzia mstari wa 12 akamwambia, hii ni habari alikuwa anaelezea, kwa hiyo acha niendelee tu na mambo yangu. Mstari wa 14 anasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Alikuwa anatoa mfano wa harusi, kwamba alikuwa na mfalme mmoja alikuwa na harusi yake ya mtoto wake, akatoa kadi, akaita watu, marafiki zake, watu wanaowajua, majirani zake, watu wanaofanya naye biashara, wenzake wa hadhi yake. Akatoa kadi na wakazipokea. Watu wanapokea kadi kwa kuenda kanisani, alafu inapofika siku sasa mtu anatakiwa kuja kutimiza ile ahadi ya kadi uliyopokea, hawezi. Ndio maana tuna watu wengi wanaokwenda kanisani alafu wanajitengenezea mazingira ya kujipatia haki kwamba ametimiza kwa sababu ameenda kanisani. Hilo ni hapana. Huyu mtu alialika watu, na yeye alivyoalika watu akaandaa karamu yake kulingana na wale waliopokea kadi zake. Akaagiza viti, akapanga viti kulingana na wale waliopewa kadi. Kama walikuwa ni watu 1000, akapanga viti 1000. Si waliitika, walipokea kadi. Kadi 1000. Chakula jamani, tupikeni pilau, tunategemea watu wangapi? Watu 1000. Haya, tunahitaji mchele kilo hiki, tunahitaji nyama hivi, tunahitaji hivi, tunahitaji vinywaji hivi. Vikapangiwa bajeti, vyote vikanunuliwa, vikawekwa pale. Siku ya harusi wakaanza maandalizi, wakapika chakula cha watu 1000. Mfalme anawapigia wale watu simu, jamani, saa imefika karibu, nakuja. Oh, samahani sana, chungi wangu alikuwa anachunga ng'ombe huko, ng'ombe zimeenda kuingia kwenye shamba la watu, sasa nina kesi huko. Oh, mwingine samahani sana, sijui nina hiki, lakini mwingine oh, samahani sana. Mfalme akajikuta watu waliowaalika hakuna mtu. Chakula kimepikwa cha watu 1000. Akasema nafanyaje? Na akasema sasa njooni wajakazi zangu, njooni, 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 njooni. Nendeni mkapite barabarani huko, kawabebeni watu masikini na okoteni watu wabebeni walete hapa waje wakale. Maana nini? Chakula kishapikwa, wokovu ushatolewa. Na wale ambao walikuwa wamepewa kusimamia wokovu, tunasema Israeli, ili tuweze kutufikia, walikataa. Sisi wenyewe ambaye ndio ulimwengu, watu tulioko kwenye ulimwengu, tuliopokea kadi, kwa maana tuliokoka, ilikubali nikaongozwa sala ya toba, lakini nashindwa kufika kwenye harusi kwenda kula kile chakula kwa sababu ule mwaliko niliopewa nikaitika, siku napewa kadi nitakuja. Sasa kufika kwenye nafasi ya uteule ili nikae chini kwenye meza nile na kunywa pamoja na Bwana, nafasi hiyo sina. Niko mitaani na dhambi, niko kwenye maisha ya kawaida na dhambi. Ndio Yesu hapa akawaambia waitwao ni wengi, kwa maana waliopewa kadi walikuwa wengi, lakini wateule walikuwa ni wachache. Tena wengine niliwaokota barabarani wakaja wakala chakula. Hii inatufundisha nini? Kuna watu ambao kwa kaliba zao usingeweza kufikiria kwamba wanaweza wakampokea Yesu. Sasa wanampokea Yesu na watampokea Yesu. Mimi ambaye yamkini nilitikia wito huo kupitia babangu na mamangu kwa sababu alizaliwa kama Mkristo. Kwa hiyo nikabeba haki ya kwao nitembee nayo. Nikajihesabia haki ya kwamba mimi niko na Mungu, sijui niko na Yesu kwa sababu nasali kanisa fulani, nasali dini fulani. Mimi sisemi habari ya makanisa, nasema habari ya wokovu wa Yesu. Kwa hiyo mimi ni Mkristo. Kuna mtu mwingine unaweza kwenda kumshuhudia, unasema naye, anakwambia nimeokoka. Ah, okay. Haya, ukiingia deep zaidi kuanza kuongea naye, anakwambia mimi nasali, naendaga kanisani. Alipokea kadi Na anajihesabia haki katika kupokea ile kadi, lakini harusini hana mpango wa kuja. Kimweleza habari ya wokovu, anakwambia dini yetu, pale anakataa kuja. Ndio pale ambapo alikuwa anatuma, anawapigia simu, wanakataa. Yesu alikuja akaleta wokovu. Unapofuatwa na mtu ama mtu anapokwenda kumshuhudia mtu, ni simu inatoka kwake yeye aliyemwalika mtu yule, kumkumbusha kwamba nilikutumia kadi nilipokuja pale msalabani, nilikutumia kadi nilipoteswa pale msalabani, nilikutumia kadi damu yangu ilipomwagika pale msalabani. Unakuja kwenye harusi, harusi ni leo. Biblia inasema kwamba wakati ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Yaani kila hata sasa anasema ni sasa, baada ya dakika 5 bado ni sasa. Maana ni kwamba kila wakati ni sasa, wakati ni sasa, maana hakuna anayejua dakika moja inayokuja niko wapi, nitakuwa wapi. Kwa hiyo wakati uliokubalika ni sasa. Ndio maana anasema usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaweza ukasema sio sasa, alafu ukakuta hiyo sasa utakaoisubiri isitokee tena na ukajikuta mahali kwingine. Mimi nasema watu walioko kuzimu laiti wangejua, na ndiko kwenye majuto waliko nako, na wale wana matazamio kwamba siku moja wataondoka. Nasemaga sana hii, kuna siku moja Yesu atawakumbuka watoe kule. Hiyo imetoka, haitakaa itokee. Why? Kwa sababu jana ndo nilieleza habari ya kanisa litakavyokuwa linalia wakati watu wamenyakuliwa. Ile majuto watakuwa nao, alafu baada ya yale majuto yanabadilika kuwa hasira. Yale maumivu ambayo watakuwa nayo, kwa nini niliachwa, mbona sikufanya hivi, mbona siku, alafu baada ya pap yanageuka kuwa hasira, wanaanza kufanya vitu vingine. Kwake Kristo Yesu sasa hivi kila mtu anayeshuka kuzimu kwake ni huzuni na maumivu. Lakini ukurasa huo utakapokuwa umefungwa, ndio tulisema kwamba wale watakaoteswa katika jehanamu ya moto watateswa mbele yake. Mtu asikudanganye, mtu asikwambie kuzimu sijui iko maili 100 maili ngapi. Kuzimu iko mbele yake Mungu alitengeneza, na nilisema na darasa na nasema na kanisa. Kuzimu iko mbele yake Mungu na jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto iko mbele yake Mungu, na wanaolinda jehanamu ya moto ni malaika watakatifu wa Mungu, kwa sababu jehanamu ya moto ni mpango wa Mungu kwa ajili ya shetani kuwekwa kule. Kwa hiyo maeneo yale yamewekwa yakiwa yanalindwa mpaka siku shetani atakaposhushwa kule. Bahati mbaya sana malaika wanalinda eneo ambalo kuna watu ambao hawakutazamia kuingia kule wataingia. Kwa hiyo na wao watateswa mbele yake. Biblia inaposema kila mtu goti atapiga, kila ulimi utakiri, kuna wakati. Lakini kipindi hicho huruma ya Yesu haitakuwepo, maana kibao kinakuwa kimegeuzwa. Huruma ya Yesu inatembea sasa. Kipindi hicho ndo anasema utakinywea kikombe cha hasira yangu, utateswa mbele ya macho yangu, mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti changu cha enzi nikikutazama. Sio kwamba ile jehanamu itakuja mimi Yesu ndo amekaa hapa, jehanamu iko hapa. Tambua ya kwamba Biblia inaposema kwamba Mungu ni mmiliki wa kila mahali na yuko kila mahali, ndio maana hata na huko yuko. Kama jinsi ambavyo mimi siko mbali na yeye, ni mboni ya jicho lake, lakini niko huku ulimwenguni. Ndivyo ilivyo jehanamu, ni mboni ya jicho lake, lakini haiko kwenye kiti chake cha enzi, macho yake yanafika hapo. Siku hiyo ndio watu watapiga magoti waongozwe sala ya toba. Niongoze sala ya toba, watapiga magoti kwenye moto, wataomba msamaha kwa sababu walishindwa kuvuka kwenye kile kipimo cha uteule, lakini nguvu ya msamaha inakuwa imefunga ukurasa wake. Kipindi cha neema kinakuwa kimefunga ukurasa wake. Sasa hivi tuna neema na watu wanachezea neema wakifikiria kesho itakuwepo. Amesema mwalimu wa Sunday school hapa. Wewe unataka kesho, kesho haitakuja. Biblia inasema wakati ni sasa. Sasa akikupa neema kuiona kesho, Bado inatamkwa sasa. Akikupa neema kuiona kesho kutwa, bado inatamkwa sasa. Kwa maana hakuna garanti ya kwamba kuna kesho nyingine itanipa mimi nafasi ya kuweza kukaa. Sasa tumeona Israeli waliposhindwa kubeba lile jukumu la Injili ambalo walichaguliwa kubeba, lakini wakashindwa kubeba. Na tumeona ni jinsi gani ambavyo hata sisi kanisa tumeshindwa kubeba pia kile ambacho tulitakiwa kubeba, kwa maana kufika katika ile nafasi ambayo tulitakiwa. Tumekuwa viumbe dhaifu. Watu wakamkataa Mungu. Umeshaitika ukamkataa Mungu. Israeli waliitika walipozaliwa wakati ule, lakini wakamkataa Mungu walipotakiwa kusimama katika nafasi yao sasa, yani kipindi cha Yesu. Na sisi tumeitika, yule aliyeokoka ameitika wakati alipookoka, lakini yale yanayofuata mbele ameyakataa. Ndio maana kanisa limebeba sura ambayo tuko nayo leo, sura ambayo isiyobeba heshima ya Mungu. So Mungu aliwazaa taifa la Israeli wabebe heshima ya Mungu, wamheshimishe Mungu katika ulimwengu. Ndio maana Mungu alijitambulisha kwa Ibrahimu kwamba yeye ni Mungu mwenye enzi yote, kwamba enzi yote mbinguni, duniani na kuzimu, yeye ndiyo Mungu. Lakini Israeli wakashindwa kumtambulisha, pamoja na kwamba Mungu aliweza kufanya yale makuu na wale wenye dhambi, kwa maana mataifa bado walimtambua, wakasema ai, Mungu wa Israeli sisi tunamuogopa. Ai, Mungu wa Israeli, walipokuwa kwenye safari yao, Mungu wa Israeli, ai, Mungu wa Israeli, ai. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe alisimama. Lakini Israeli kama Israeli walishindwa kumthibitisha Mungu wao, kama ilivyo leo. Katika udhaifu ambao tuko nao, tunafika mahali tunashindwa kumthibitisha, kumfanya Mungu aweze kujidhihirisha ama kujithibitisha katika yale makusudio yake ya kuleta wokovu. Kanisa linakuwa na udhaifu huo, na udhaifu huo umebeba tabia ndani yake. Udhaifu huo umebeba tabia ndani. Tutaziangalia hizi tabia kwa kifupi na kila mtu atajitafuta hapa. Ili tutakapoomba basi kila mtu atajua anaomba nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaziangalia kwa uchache tu kwa sababu ya muda. Tabia ya kwanza ya kanisa. Kwanza niitoe picha hii. Mungu amelifananisha kanisa na bibi harusi na mke, mwanamke. Ndio maana kanisa akapewa nafasi ya kuwa bibi harusi na Yesu akapewa nafasi akatambulishwa kama bwana harusi. Kanisa tumepewa kuwa kwenye nafasi hiyo kwa sababu ya sifa kadhaa ambazo kanisa linatakiwa liwe nayo ili kuweza kuleta udhihirisho kamili wa ile nafasi ya kanisa mbele za Mungu. Sifa ya kwanza niseme kwanza, kanisa limefananishwa na nafasi ya mwanamke. Wachana bibi harusi, mwanamke, yani umbile la mwanamke. Kanisa limefananishwa na umbile la mwanamke. Limefananishwa na mwanamke, ndio maana akaitwa nani? Bibi harusi. Lakini pamoja na kwamba limewekwa ama limefananishwa na umbile hilo, kanisa hilo sasa limeshindwa kutambua umbile lake ili kuweza kukaa kama mwanamke. Ulishaona mwanamke anakaa ndani ya nyumba na mume wake, alafu mwanamke bondia, mwanamume bondia. Nilisuluhisha ndoa moja wakati fulani huko nikiwa huko Arusha zamani kihuduma miaka 90. Yule mama alikuja, tena ni watu wasomi na kazi zao, wana heshima zao. Akaja anakuja kwa kazi sasa kushauri. Ndoa imekuwa ngumu. Anakuja kwa Mungu amsaidie. Katika maelezo akawa anasema, sisi bwana, mara nilikuwa namuuliza shida ni nini? Akasema tunagombanaga mpaka tunapigana. Sasa ukimwangalia mtu anayesema wanapigana, unaona status yake hairuhusu mambo yake. Kuna mtu akisema wanapigana unaweza ukakubali kwa sababu uso umekaa kisharishari jinsi alivyokaa na nini, lakini unamuona ni mtu mheshimiwa. Anakwambia tunapigana, tunaweza sasa. Akasema na tukitaka kupigana tunafanya hivi.
Yaani tunagombana, tukishamaliza kugombana yeye anaenda kuvaa tracksuit na mimi navaa tracksuit. Ndio inasema kanisa limeshindwa kukaa kwenye nafasi yake kama mwanamke. Mume anavaa tracksuit na anavaa tracksuit, wanaanza kukunja ngumi chumbani kwao. Yaani wameamua, wamefanya maamuzi. Mume ni bondia, mke ni bondia. Hakuna mwanamke hapo. Na hii ndio tabia ya kanisa, I mean ndio sifa ya kanisa ilikuwa awe mwanamke bibi harusi. Bibi harusi ni submissive, anatakiwa ashuke, anyenyekee, awe mtii. Si ndio Biblia imesema mke atamtii mume wake, mume atampenda mke. Kwa hiyo upendo wa mke kwa mume unaonekana kwa njia ya utii. Sio kwamba ndio maana tunasema wanawake hawatongozagi wanaume, kwa sababu hiyo sio culture ya Mungu kimaumbile. Mwanamke hawezi, kwa sababu mwanamke ameumbwa kuwa submissive, kuwa chini ya. Sasa ukisha kuwa chini ya, huwezi kuja juu kufanya kile ambacho yule aliye juu anatakiwa kufanya. Ikishabeba sura hiyo tu ni picha ya ukahaba, kwa sababu kwa Mungu inakuwa hai. Sasa mwanamke yeye amepewa kuwa chini, atadhihirisha upendo wake kwa mume wake sasa kupitia utii. Na utii kuna vitu vingi sasa, kwa sababu sifundishi huko kwenye ndoa, lakini nafikiri hiyo itoshe kwamba utii unahusu mambo mengi mengi. Sasa hawa walikuwa wanajibishana kiasi ambacho kibiblia tu yule mwanamke alikuwa na makosa, hata kama yule bwana alikuwa na makosa, lakini yule mwanamke akaingia na yeye kwenye hatia, maanake hakumtii mume wake. Hivi mimi nina mume wangu anapigaga makelele, apige makelele, mimi niwe namwangalia alafu natabasamu. Kwani amechukua roho yangu? Kwani amechukua nafsi yangu? Kwani amebadilisha mimi nisiwe Helena? Kwani amenifanya niwe mdogo? Hamna. Namtazama alafu nacheka. Wala sitamwambia wewe ongea, ukimaliza nyamaza. Hiyo nao pia hujatii. Kwa hiyo wewe unanyamaza tu, namwangalia anacheka. Mimi nasema wewe usikii. Mimi sasa unataka nikujibu jamani? Mimi sina kusikiliza useme. Yamkini ukimaliza kusema kama nitakuwa na cha kujibu, nitajibu. Huyo mtu hata kama amepanda akafika wapi, atashuka, maana anapigana na mtu ambaye yuko pale chini. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa huyu anasema, akisema mimi nasema, tunarushiana. Mwisho tukimaliza ngumi za maneno tunavaa tracksuit, tutapiga. Alinichekesha, na juu ya kitanda tutasema tunapigana, yani kupigana kupigana kikweli, ngumi ngumi mtu. Ili kama itatokea watu waje wakavunja mlango, mwanamke asiwe na aibu, amevaa suruali, ili yule mume asije akamwaibisha. Sasa nikamwambia hii ni mambo gani mnafanya? Sasa nisiende huko, lakini nilichotaka kusema ni nini? Mwanamke kanisa amefananishwa na mwanamke huyu kuwa submissive mbele zake Bwana. Mungu amesema nini? Mungu ametaka nini? Kanuni zake ni zipi kwenye wokovu? Na mimi ni nani? Nimewekwa kwenye nafasi ya mwanamke, niitumie nafasi hiyo kama mwanamke. Leo kanuni za Mungu zinasema hivi, mimi naenda kufanya hivi. Hasina tofauti na huyo mwanamke bondia ambaye nimetoa mfano wake. Alafu kwa sura hiyo tu, sura ya kanisa sasa tuweze kuangalia kwa tabia hiyo, je, hiyo nyumba itakuwa na usalama? Hamna. Ugomvi utakuwepo kila siku. Na ndio maana ugomvi wa kanisa na Bwana Yesu uko kila itwapo leo. Kanisa haliwezi kuishi kwenye furaha na ile amani ya Kristo inayopita vitu vyote. Kila siku kanisa liko kwenye kupigana, kufanya hivi, kustruggle hiki, kila mmoja analalamika na kunungunika, kila mmoja anasema hili, anasema lile, kwa sababu nyumba hiyo ya wokovu imebeba vurugu kati ya bwana na bibi, bwana harusi na bibi harusi. Bwana harusi anaposimama na kusema, nasema habari za Yesu, anatumia Roho yake Mtakatifu, usiende hivi, nitaenda. Usemi nitaenda, lakini unasikia ndani kabisa unaambiwa usiende huko. Wewe kama vile unafanya kama vile hakuna mtu anasema. Ile wanasema unapotezea. Roho Mungu anasema na wewe, kaombe msamaha. Unapotezea. Usifanye hivi, unapotezea.
Kile unachoambiwa usifanye, wewe ndio unafanya. Hivi huyo ambaye ni mume wako, wewe unategemea atakufanya nini sasa? Mrudishe Yesu awe ndio mume wako kwa kibinadamu. Sio nyumba itakuwa ni ya vita kila siku. Mwisho wa kuisha, kama ni mume ataona sasa huyu mwanamke anasema naye asikii, nikifika ndani ya nyumba ni maudhi, nikitoka ofisini napita baa, naenda kukaa na wenzangu nipoteze mawazo,